Tiba Asili na Ulinzi wa Mazingira TRAMEPRO mwaka huu liliomba lipewe fursa kwa kushirikiana na serikali ili liweze kuandaa siku ya maadhimisho ya wiki ya tiba asili ya Mwafrika ambayo inafanyika mwezi wa 8 kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Katibu Mkuu alivyotuambia. Sasa basi, kamati hii ambayo iko hapa mbele yenu ni kamati ya kitaifa ambayo inajumuisha na kwa kushirikiana na serikali imejumuisha taasisi mbalimbali zinazofanya utafiti mbalimbali na uhamasishaji wa ukuzaji wa tiba asili Tanzania. Na hii ndio imepelekea maandalizi pamoja na maadhimisho haya kufikia hapa yalipofikia, ambapo leo hii imeitwa na kupewa rasmi hii taarifa.
Jina langu naitwa Bonaventura Mwalongo. Mimi ni katibu mkuu katika Shirika la Dawa Asili na Ulinzi wa Mazingira, lakini hapa nazungumza kama katibu wa Kamati ya Kitaifa ya Maandalizi ya Maadhimisho ya Siku ya Tiba Asili ya Mwafrika 2021 yatakaanza tarehe 28 mpaka tarehe 31 mwezi huu wa 8. Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Shirika la Dawa Asili na Ulinzi wa Mazingira na taasisi zilizo chini ya Wizara ya Afya, kwa maana Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, Taasisi ya Utafiti wa Dawa za Asili ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ITM, MUHAS, NIMR, TFNC na wengine wote kadri ambavyo taasisi zao zimetambulishwa hapa kwa logo zao. Wote hawa ni timu inayofanya maandalizi ya maadhimisho haya ambayo leo Wizara ya Afya kupitia Kaimu Katibu Mkuu amewataarifu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla kwamba tutaadhimisha Dodoma kitaifa kutoka tarehe 28 mpaka tarehe 31. Lakini kabla ya kufika huko, tunategemea kuendelea kushirikiana ninyi waandishi na vyombo vya habari kupata nafasi katika vipindi vyenu vya afya na vya elimu kwa umma na vipindi vingine maalum vya mahojiano vitakavyojenga kwa nini 2021 tumekuja Shirika la Afya Duniani ukanda wa Afrika imekuja na kauli mbiu mchango wa tiba asili, dawa asili katika kukabiliana na uviko 19 kanda ya Afrika. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili muhimu ni kwamba tunafahamu taarifa na maarifa kuhusu huduma ya tiba asili hayajaeleweka sana kwa baadhi ya wanajamii. Hivyo katika kipindi chote hiki cha maandalizi na hiki kilichobakia kwenda tarehe 28 mpaka 31, tutaendelea kuwataarifuni ndugu waandishi wa habari, wadau na taasisi zingine zitakazoendelea kushiriki, zinazoendelea kuthibitisha kushiriki katika maadhimisho hayo makubwa ambayo mada mbalimbali kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA watawasilisha, kutoka vyuo Nelson Mandela na vyuo vingine watashiriki. Wataalamu wa kutoa huduma ya tiba asili wataonyesha kazi zao kama alivyofafanua vizuri mkurugenzi, aina ya dawa zinazofikia 65 ambazo tayari zimeshasajiliwa na Baraza letu la Tiba Asili na Tiba Mbadala, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Wataalamu zaidi ya 27,000 wamesajiliwa nchini na vituo vinavyotoa huduma ya tiba asili. Haya yote katika kipindi cha maadhimisho tutaendelea kubadilishana taarifa. Muhimu ni kwamba wananchi wanaozunguka makao makuu ya nchi yetu Dodoma na Tanzania kwa ujumla, hii ni fursa yao ya kujifunza kupata taarifa za kweli kuhusu huduma za tiba asili, nafasi ya kuzitizama changamoto zinazotukabili katika eneo la tiba asili na kutoka na msimamo wa pamoja baina ya mamlaka za usimamizi wa sheria, watoa huduma wanaotekeleza sheria na ninyi wadau vyombo vya habari. Inafahamika wazi vyombo vya habari mna nguvu kubwa kweli kweli. Mkifikisha taarifa ya kweli inaleta mabadiliko makubwa sana katika jamii.
Lakini ikipelekwa taarifa kwa muda mfupi sana, lakini ikawa sio sahihi, inaweza kuleta madhara makubwa sana katika nchi. Hivyo tushirikiane, tuendeleze ushirikiano. Timu maalum ya kutoka Baraza la Tiba Asili, timu ndani ya Kurugenzi ya Tiba kutoka Shirika la Dawa Asili na Ulinzi wa Mazingira, na katika kamati hiyo ya kitaifa ndiyo itakayoshirikiana maalum kupeleka ujumbe, kuendelea kupeleka message zinazohusu maadhimisho haya, ambayo kwa mara ya kwanza napenda kuwajulisha kwamba pia wako viongozi wa dini wa juu kabisa, Baraza la Maaskofu, CCT na maeneo mengine wamethibitisha kujumuika na sisi katika maadhimisho hayo. Lakini pia wako mawaziri wakuu wastaafu, tutawataarifu zaidi kulingana na muda unavyokwenda. Wote tunasema neno moja, tushikamane, tuboreshe huduma zetu za afya kwa tiba asili zenye kutoa mchango wa zaidi ya 60% katika nchi yetu na 80% katika nchi zinazoendelea, na kwamba wananchi wengi wanaanza kufika katika vituo vya afya kabla hawajafika katika vituo vya huduma ya kisasa. Wanapaswa kupewa elimu kuhusu kujilinda, tahadhari kuhusu korona, lakini halikadhalika namna ya kuwahudumia wagonjwa wanapofika katika maeneo yao kwa tahadhari, pamoja na kwamba wanao utaalamu watu wa huduma tiba asili, lakini pia wanaweza wakapokea magonjwa kama hawakuchukua tahadhari inastahili. Kwa hiyo ushirikiano wa pamoja utafanya tufike malengo ambayo Wizara ya Afya inayasimamia na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasimamia. Kwanza, hatujachelewa. Utaratibu wa uandaaji wa taarifa ya kauli mbiu inayohusu maadhimisho ya Siku ya Tiba Asili ya Mwafrika unapitia michakato mingi na inahusisha wadau mahususi katika ukanda wetu wa Afrika, hususan katika hizi nchi 46 barani Afrika. Mchakato huo na utaratibu huo ndio umefikisha sasa mstahili kupewa taarifa ya tamko au ya kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Tiba Asili ya Mwafrika sasa. Hakuna sababu nyingine. Na mifumo inaweza katafsirika kama ni ucheleweshaji, ni uratibu. Jambo lolote ili liwe zuri linahitaji ushiriki wa kila mmoja, na kila mmoja na mawazo ya kuchangia ili jambo liwe bora. Kwa hiyo changamoto ama utakaotafsirika kama ni uchelewefu, basi ubebwe kwamba hiyo ni changamoto ya kuboresha hatua za yajayo.
Alafu ni kauli mbiu ya shirika.
Na hii ni kauli mbiu ya Shirika la Afya Duniani ukanda wa Afrika, haiandaliwi na Tanzania. Nchi zote 46 tarehe 31 ni siku yao ya kuadhimisha siku ya tiba asili katika mataifa yao. Kwa hiyo Tanzania inaungana na nchi wenzetu wanajumuiya katika jumuiya ya ukanda wa Afrika.